Allah subhanahu wa ta'ala an khawfi awliyai shaitan, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshatukataza sisi kuwaokopa vipenzi vya shaitani. Wa amara bikhawfihi wahdahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tumwokope yeye peke yake. Wadalilu alkhawf, dalili ya kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyetukuka, fala takhafuhum, na wala msiwaogope, na wala msiwaogope wao, yani auliya shaitani, vipenzi vya shaitani. Wakhafuni in kuntum mu'minin, na niogopeni mimi ikiwa ninyi ni waumini. Fihi fawaidu, kuna faida ndani yake. Alkhawfu, mtu kuwa na hofu katika moyo wake, yurshiduka ila alamali salih, hofu inamwelekeza mtu katika matendo mema na inamjalia kuwa Muislamu ni mwingi wa kuharakia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo hofu inakuwa ni sababu ya kumkimbiza mwanadamu kutokana na maasi, yani mwanadamu anakuwa si mwenye kudumu katika maasi, li'annahu yatadhakkaru Allah kathira, kwa sababu yeye ni mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, aslu kulli khairi fi dunya wal akhirah, asili ya kila khairi hapa duniani na akhira, al-khawfu min Allah, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Qayyim, na akasema Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, la yasihu al-iman,